This is NTV.
Jamani mtazamaji, kengele imelia, unajua kabisa ni Gumzo la Sato. Lakini ngoja nikurudishe nyuma tu, miaka 14 siku kama ya leo walikuwa wanajiuliza maswali, tumbo limejaa joto ndani, wanasema kwamba ni butterflies. Je, tutaweza ama hatutaweza? Tutajitosa ama hatutajitosa? Ni pingu za maisha hizi ama ndio wamombo wakaita slavery? Mtazamaji, nazungumzia wapenzi wawili DJ Krowbar pamoja na Joy Karumba, wapo ndani ndani ndani, na wamenijuza kwamba jamani, Frida, miaka 14 siku kama hii ambayo itakuwa ni siku ya kesho, watakuwa wanaangazia ndoa yao ya miaka 14. Najua Krowbar anaangalia na jicho la nini inaendelea hapa. Lakini Waswahili siku zote wanasema kwamba mapenzi ni kama kikohozi, hayawezi kufichika. Wengine wakasema kwamba mapenzi ni ya wawili, mapenzi ni kiswibu. Wengine wakasema jamani, mapenzi ni matamu. Lakini swali tunakuuliza hii leo mtazamaji ni hiki kiapo ambacho wanakichukua hawa wapenzi siku ya harusi, je, kikuingia doa, kiapo bado kitashikilia hii ndoa? Na je, kiapo cha wanandoa katika harusi ni msingi thabiti wa kudumisha ndoa? Najua wengi mnashangaa kiapo ni nini, for better for worse. Wengine wakasema tukiwa na hela na tukiwa kama mifuko imetoboka bado tutapendana. Lakini je, hii mifuko ikitoboka bado mnapendana? Na ikifika pale katika worse, sasa magonjwa yameingia, bado utamshikilia mwenzako na useme mimi nakupenda. Ndio hadithi, na kama unavyojua hadithi huanza na paukwa pakawa. Ndio paukwa pakawa ya DJ Krowbar na Joy.
Kali, kali. Ah, kali.
Hey, jamani, karibuni sana ndani ya Gumzo la Sato.
Ah, Frida. Asante sana.
Ehe.
Yeah.
Wajua, kabla sijarushiwa maji pale, ngoja nimkaribishe nyanya.
Yeah.
Sija akasema umeona kina DJ Krowbar ukanisahau, kwa manake leo Frida umevalia kitenge. Nyanya karibu, wapendeza.
Mimi siku zote huwa nasema mgeni njoo, mwenyeji apone.
Ehe. Mwenyeji apono.
Apone.
Umpona vipi nyanya?
Kwa hivyo kwa mgeni mimi kukaribishwa kwangu ni kongole, kwa sababu
Very true.
Ehe.
mimi sura yangu wananiona ile maneno ndo nabadilisha kidogo. Karibuni sana wageni,
Asante sana.
Ehe.
jisikieni mko nyumbani,
Yes.
Naam.
kuweni huru kwa kila jambo.
Asante.
Na pacha wangu pia Lofty Matambo, najua hivi sasa anatutazama, lakini kidogo tu alikuwa na kikohozi, lakini tunamtakia afueni ya haraka.
Mm.
Now tuingie sasa moja kwa moja ndani ya DJ Krowbar na Joy.
Yeah.
Unajua hii wiki ambayo imepita tumesikia mengi katika mitandao, lakini cha msingi zaidi, hebu tuzungumzie hizi siku 10 na miaka 14 itakuwa inagonga hapo kesho.
Naam.
DJ Krowbar, siku kama ya leo, hebu tupatie hiyo taswira, ilikuwa vipi?
Yeah.
Huu mdada ulimtongoza vipi? Ulimpata wapi? Ai!
Sasa huyu msichana, huyu dem tulipatana na yeye ya 2005 ndio tulipatana naye, tulikuwa kanisani.
Naam.
Na tulikuwa volunteers. Mimi nilikuwa na watu wa sound, na yeye alikuwa na watu wanaitwa work team. Work team ni wale ambao wanasaidia kusafisha kanisa, kupanga viti, kupanguza viti nini.
Naam.
So mimi niko kule nyuma, tulikuwa hapo City Stadium.
Ehe.
Tulikuwa hapo City Stadium kwa bleachers. Sasa ukiwa juu unaweza ona chini. Nikiwa pale juu nikaona kasichana pale chini kakipanguza viti.
Hey. Ehe.
Nikauliza ule kijana tulikuwa naye, alikuwa mentor wangu. Nikauliza, Pion, ule dem ni nani? Kaniambia ule anaitwa Joy. Hakuniambia jina, aliniambia si uende ujiintroduce.
Ehe. Ujiintroduce. Mbona unaniuliza maswali sijui?
Mimi sipendi kuambiwa vitu kama hizo, nikajipeleka.
Ehe.
Mara hiyo hiyo.
Kajipeleka. Nikapatana na mdem hivi. Kaambia sasa ni aje, nimekuona nikiwa pale.
Hey.
Nikasema acha nijijulishe. Mimi naitwa Karosh.
Ehe.
Wewe unaitwa? Alikuwa na nickname, alikuwa anaitwa Missy.
Missy.
Missy kama Missy Elliott.
Ehe.
So hivyo ndo tukapatana.
Ehe.
So hivyo ndo venye tulipatana naye.
Tunapenda udaku ndani ya gumzo. Ehe.
Hivyo ndo tukapatana na udem.
Naam.
Sasa venye tulipatana na yeye, hivyo ndo tukaanza tu kujuana. Kila Sunday tunapatana, kunapatana. Hakukuwa na kitu pase saa hiyo, ilikuwa tu ni kumuona na kuona, huyu ni nani?
Na kujitambulisha.
Wacha tu nijiweke kwa mix. Sikuwa najua kaa kuna kitu itatokana juu ya hiyo. Na mimi nikasema, tuendelee. So 205 yote tukaendelea hivyo. Then 06 akatoka akaenda kanisa ingine.
Ai, jamani.
Ai. Hata pia mimi nilikuwa naoga na ninaswaki ni nini?
Wewe ndio ulimfanya akatoka.
Mimi sijui, wacha yeye jiongelee kutoka hapo sasa.
Ehe. Haya, Joy, nani ikafanya utoke kanisani? Na ndugu katika Yesu amejitolea pale kwa sauti. Ah, jamani.
Na wewe umejitolea kuosha.
Na wewe umejitolea kuwawaka. Mbona ukatoka?
Unajua Frida, kutoka mwanzoni hakukuwa na kitu.
Ehe.
Kweli hakukuwa na kitu.
Unaelewa?
Hiyo 205 yote.
So
Hakuna.
No, umeniangusha hapo Kroba.
Story ina change.
Ehe.
tulikuwa tu marafiki.
Haya, but ache.
Naam.
Ile mnapatana, mnasalimiana, mnajuliana wiki ilikuwa aje na maisha inaendelea.
Mhm. Mhm. Naam.
So tulikuwa tunakuja kanisa City Stadium, nilikuwa naishi Buruburu.
Mhm.
Sitam ikakuja Buruburu. Na mi nikapata hiyo bade na watu wamekuja kuanzia, this is my community.
Aha. Ehe.
Wacha ni plug in, nione naweza saidia aje.
Nice.
Naam.
Understand? So nikakuwa released na my pastor, but hata sikumwambia mi nimeenda juu ni
Ehe. Mm. Yaani ni rafiki tu.
Hakuona. Ni rafiki tu.
rafiki.
Lakini Joy, tuambie tu ukweli, hata kama ni rafiki tu, huku umeona tu kitu ukasema jamani, ni kama katika ndoto unaona ni kama Mwenyezi Mungu anamleta katika ndoto pale akishikanisha yale miwaya miwaya pale unasema ai, jamani, Yesu ni Bwana.
Swali nyeti, swali nyeti.
Yaani huku umeona lolote.
Nice.
Penda udaku.
Tulikuwa very young.
Na udaku.
Udako hutaki uvivu.
Utaki uvivu hata kidogo, eh?
Ehe.
That time Frida, tulikuwa 19.
Naam.
Yeah, we're very young.
So
Mm.
Yeah.
sikuwa na hiyo mawazo ya
Fikra. Naam.
Kijana.
kijana ama kuolewa.
Mhm.
Mi namtumikia Mungu.
Mhm.
Na pia kitu ingine, Joy alikuwa tu amekuja Nairobi, so alikuwa anaogopa vijana wa Nairobi sana.
Aha. Naam. Mm.
So nilikuwa nafikiria maybe unaniogopa nini?
Mm. Angalau yeye hako hapo kwa kina Kevo na kina Mato. Yake ilikuwa tu ni Karosh. Sasa hebu tuilete mbele kidogo kwa sababu hatutaki muda uishe kabla hatujazungumzia yale makubwa zaidi.
Naam. Okay.
Ikakuwaje sasa ukaona sasa huyu Karosh amegeuka akakuwa ni mtu tofauti, ni mtima wa moyo, ilikuwa vipi?
Wakati
Tuliendelea kukuwa marafiki.
Mhm.
After nitoke church, kuna time nikakuwa mgonjwa.
Naam. Mm.
So tukiongea tu kwa simu, akaniambia nitakuja kukuona. Bado sisi ni marafiki.
Mm.
Akakuja na chocolate, yogurt na apples.
Eh. Mhm.
Bado nakumbuka.
Nakumbuka.
Hata nakumbuka.
Jamani mtazamaji, no mwana kichwa, mtu aliletea yogurt.
So
Naam.
hiyo iliacha a mark.
Mm.
This is a gentleman.
Mm.
Huyu ni mtu mzuri. Huyu ni mtu mzuri.
Hata nyinyi wa maji pia nyinyi.
Mhm.
And so tukaendelea na the rest is history.
Mhm. The rest is history. Ehe. Unataka kuongezea kitu DJ Krowbar hapa? Eh.
Mimi tukamuona tukaendelea.
Mhm.
Venye mimi niliingia 08 nikasema mimi nataka kuoa 2010. Mimi nikajiambia nataka kuoa.
Mm. Mhm.
Venye nilijiambia nataka kuoa, nikasema kwa hawa wasichana wote wenye ninajua nitaanza na huyu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na huyu. Yeye ndo alikuwa my number one list.
Mhm.
Kasema unajua mtu jua watu kwa hiyo time.
Unawakagua tu polepole.
Hiyo time tu unajuanga watu kadhaa, lakini unasema wacha nianze na huyu. Akinikataa tuende kwa huyo mwingine.
Ala.
Tukaenda. Pastor alisema msichana akikukataa songa.
Mm. Mm.
Hakuna kitu kama soulmates, hiyo ni uongo.
Mm.
Ndoa inaweza work na mtu wowote as long as mko na capacity ya kuelewana na kutoelewana mkiwa na heshima.
So unajua vijana wa kanisani wao wanatongoza, wanasema mi unajua God amenishoni wewe. Ulitumia hiyo mistari ama?
Huyu mimi sijaitumia hiyo.
Ehe.
Ai. Though yeye amepatwa hizo.
Na hizo za God amenishow.
Joy, I think kuna kitu moja unafoshikanisha na umresh, eh?
Mm.
Udem mali alikuwa sitam, alikuwa high profiler kwa youth ministry.
Mm.
Alikuwa wale wasichana wenye amepreach church main service mara tatu.
Ah. Mm. Wow.
Mimi kitu kama hiyo haijainifanyikia. So Joy alikuwa huko juu. So alikuwa anatongozwa na hao wanaume wanakujanga na wengi huyu.
Ehe. So mandugu Joy walikuwa wanakuja wanasema wa Mungu amewaonyesha.
Oh, ukweli.
Alafu unawajibu vipi? Kwa sababu wewe hujaonyeshwa.
One thing, sikuwa nataka kuwestia mtu time.
Ehe.
Kama
Nice,
Ah.
siko, siko.
nice, nice.
Ah.
Hakuna haja ya Twende first coffee, second coffee, kama siko siko.
Naam. Na labda nyanya anaweza gusia kitu na hilo, kwa sababu nyanya katika karne ya sasa, umesikia Joy anasema yeye hakutaka kupotezea mtu muda, lakini wasichana wa siku hizi sijui kama ni ukweli, wengi wanataka au watongozwa leo leo jioni, lakini pia wengine wanataka hizo kahawa.
Atongozwa leo, olewa jioni, kesho kutwa ashaondoka. Kwani ni urongo?
Ni ukweli.
Ehe.
Hujadanganyana.
Unajua watu wanafikiri hizi kahawa mnazoziona na hizo nini mayogurt ndio umependwa. Kwa mwanamume ni kama mvuvi. Mwanamume yeyote ni kama mvuvi. Akirusha ndoana imnase samaki bila kuiekelea kitu, samaki hawezi mnasa.
Ndoana.
Sasa ndo hivi vitu vidogo vidogo, yogurt, mara maapple, mara maua hayo, wengine hawana, ndio okota makaburini waleta.
Chop.
Lakini ukija ukimuona sasa huyu ndiye huyu, sasa ondoa hizo yogurt na maua, jua huyu ndiye huyu.
Ehe.
Nice.
Sasa tunapotongozana, kwanza tunaambiana nini? Tunatongozana tu tuwe marafiki, ama mwisho tutakuja tuyaeke mpaka mbele ya wazazi, yamalizie na kwa Mungu pia. Na unajua yakifika mbele ya wazazi, wewe na yeye tayari mshakubaliana, ambapo mkifika tu kwa wazazi, hata mzazi aseme staki, wewe utasema ni huyu.
Kwa hivyo DJ Krowbar alitumia njia nzuri.
Alitumia njia nzuri sana, kwa sababu wanaume siku hizi mtu anakwambia saa hii hati mimi niseme naumwa na kichwa, utasikia kunywa maji jagi mbili, utasikia vizuri. Oh, watu hawana pesa bwana, ushuru ni lakini mapenzi ya kweli, nitakunywa maji mimi jamani, mapenzi yanaua jamani, mapenzi asidanganye
Oh my God.
Kwa hivyo umesema kina Jackson sasa hivi wanaambia mtu kunywa jagi mbili.
mtu. Nakwambia anzunguka na majagi matatu hapa, utafikiri kuna mtu alezimia na hakuna.
Hapa.
Asante, marahaba. Kwani ni uongo bwana? Wanaume wadogo wadogo hivi hawana pesa, pochi hizi za NSSF, NHIF. Oho, wewe ukitongozwa bwana, kama umependa upendo, lakini ukiangalia pesa hakuna. Sasa hivi nasikia ninakata ushuru miezi miwili ya kupatilizia, wapi?
Oh man.
Hey, jamani.
Oh, wapi?
Oh man.
Haya mtazamaji, najua hapa tutacheka mpaka kesho, lakini kwanza najiona nimeng'ara.
Oh my God.
Unajua huu ni Joy amening'arisha.
Yeah. Oh yeah.
Kabla kipindi kianza ameniambia Frida, toa hilo koti utalisomea nalo habari.
Habari.
Mimi nataka sasa uvalie hivi. Mtazamaji, kuna mengi ambayo tumeshuhudia katika hawa wanandoa wawili. Najua DJ Krowbar mnamtambua, mnampenda sana. Mimi ni kama kakangu mkubwa kabisa, ametembea nasi katika masuala ya Injili kama mcheza santuri ama ukipenda DJ.
No.
Krowbar, maisha imekuwa vipi? Kuna wakati ambapo ulienda Afrika Kusini, ukarudi tena Kenya, lakini kwa sasa pia tunakusikia kwa Krowbar na utofauti.
No. Yes. So tulienda venye tulienda South Africa, tulienda kusomea audio engineering. So tulikuwa tumeenda chapa degree huko audio engineering. Tukaona tulikuwa tubaki. Tukienda tulikuwa tumesema tunabaki. Lakini venye tulifanya mwaka wetu wa mwisho venye ulianza hivi, tukajua hapa hatubaki. Tukajua tu tunarudi.
Kurudi Kenya ndio home.
Tulijua tunarudi kwa sababu tulikuwa tunajua watu ambao wako na skill kama hii niko nayo wanahitajika huku sana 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 kuliko huko juu, wako wengi.
Naam.
So sisi tukatoka tukakam. So venye tulikuja home, tukasema tuna concentrate na kitu inaitwa sound design. Sound design na mambo ya post production. Hiyo ni mambo kama watu wanaenda wana shoot TV show huko nje ama documentary ama nini, inaeditiwa, alafu ikieditiwa sasa inakuja kwa studio
Naam.
Oh,
kufanya sound.
Sound inawekwa, inalainishwa vizuri.
Ku make sure muziki inaingia vizuri, sauti iko sawa,
iko sawa.
Naam.
nini nini, so that watu wakiona story, story ndio kitu ya maana. Unajua watazamaji wakiona nyumbani saa hii picture ikikuwa safi na sound iko safi, hatufikirii juu ya sound na picha, tunafikiria wanasema
Naam.
Yes,
Wanasema nini? Naam.
kwisha there.
ni hivyo sasa. Shukran.
Sasa ndio ukaona sasa urudi nyumbani uilete hivyo.
Turudi tukakam. Mungu ni nani akatupatia sinema kubwa sana. Tumefanya venye tumekaa, tumefanya sinema tatu. Na kila sinema tumefanya imeshinda.
Ah, naam.
Automedic, Extravagangster na sasa the big one ni Click Click Bang, ambayo nilikuwa nominated kama best sound designer in Africa.
Hey.
Hata si
Hongera,
Hey.
unajua kuna movie, mimi
hongera.
Ehe, nipe tano jamani.
nilistuka.
Ehe.
Kuna kitu moja nilijua that was a very big deal kwangu, na ilikuwa hakujai kuwa na movie imetoka Kenya ama East Africa imepata nomination ya sound category.
Yeah.
Hii ndio ilikuwa mara ya kwanza. So ilikuwa kitu kubwa sana kwangu.
Na huo wakati wote Joy alikuwa na wewe?
Huyu dem. Tumekuwa naye sana.
Haya, shikilia tu hapo.
Yes.
Mtazamaji, tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi. Tukirudi sasa tunataka tuzame, tujue katika vile viapo ambavyo waliambiana siku ya harusi. Hivi sasa kuna changamoto ambayo imeingia katika ndoa yao, lakini wanaidumisha vipi? Na kufikia sasa hali iko vipi? Watakuwa wanatujuza mengi. Kwa hivyo kama unajijua wewe ni wakutana na msichana kumtongoza na hauna misingi, basi misingi utaipata leo ndani ya studio, ndani ya Gumzo la Sato. Usiende mbali, lakini kumbuka katika mitandao ya kijamii tumekuuliza swali. Zungumza nasi na wazo lako tutalijumuisha.
This is the best serum I've ever used.
9 out of 10 agree Garnier Even and Matte Vitamin C Serum is the best they've used. Our highest concentration of derm actives.
Made my skin tone more even. Brightens up my skin with an instant glow.
Bye-bye, dark marks. Even and Matte Vitamin C Serum. 9 out of 10 agree it's the best serum they've used. By Garnier, naturally.
On Earthwise this week, a country in darkness.
A national shame it was called, and public confidence in a solution flickered like the light on this flame.
Dams low on water.
We are almost 15 meters below the maximum level, which is 1056. We are only running one unit at 12 megawatts.
New frontiers in geothermal power production and the solutions Kenya seeks from the Africa Climate Summit.
We need to work more importantly on how do we really ensure that our water, our rains are able to come back.
The Eldoret Technical Training Institute, ETTI, offers students an opportunity to explore their career growth in a unique and friendly learning environment. Now introducing the ETTI Driving School for all driving categories. Apply now. Eldoret Technical Training Institute. Growing reputation.
Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion?
Smoothness, scent, glow.
Nunua Nice and Lovely Body Lotion. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothed. Na fragrance nayo, wacha tu.
Now available in the 850 ml pack.
Chagua Kenya's #1 body lotion.
When you're finally released from pain. That moment when you start to get back to ordinary, and ordinary feels amazing. Whatever pain you're going through, release starts here.
Acne-prone skin, marks, stop. Try new Garnier Charcoal Serum with 4% AHA, BHA and charcoal. The first black serum with no residue. Clinically proven to reduce pimples and acne marks. New Garnier AHA BHA Charcoal Serum. Approved by dermatologists by Garnier, naturally.
2013, I decided I'm running for governor of Mombasa. And one of the main things that I had in my contract with the people of Mombasa was to build affordable housing. I wanted to take the old estates of Mombasa, demolish them, build new houses at an affordable price and start changing lives.
Sikuwa na kazi, lakini kupitia hii kazi, huu mradi wa Buxton Point, nimepata kufanya kazi, watoto wangu wanaenda shule.
Kila kitu pale kiko, kupeleka baskeli, basketball, na sisi kina mama pia tutakuwa tunatoka nje wenyewe twajuliana hali.
Everybody who has seen Buxton, who have seen the old Buxton and the new Buxton, is really impressed with what we have done.
We invite you to join us on this remarkable journey as we continue building not just houses, but dreams and a brighter future for all.
Own your dream home for as low as 1.98 million Kenya shillings in Vipingo, Kilifi. SMS Vipingo to 22365 or call us today on 0740 400 215. Terms and conditions apply.
Tena mtazamaji, tunaendelea na Gumzo la Sato na kuna swali ambalo limetolewa na mwelekezi wangu Jackie. Amesema jamani, uliza Krowbar na Joy, for better for worse, kwao inamaanisha nini?
Inamaanisha Kenya, inamaanisha saa hii. Inamaanisha saa hii. In fact, I have a funny story. Kuna couple tuna mentor, the wife alikaa Moyo. Moyo alitutembelea. Tulikuwa best couple kwa wedding yao. So venye Moyo alitutembelea akasema, hebu nichezee video yenyu ya harusi yenyu. Akasema okay, hata sijui ilitoka wapi. Na remember tukamchezea na ikaisha. And I remember that day tukienda kulala, Joy alikuwa analia akiniambia, "Do you know Karosh, kwa hiyo unajua tukisema vows tunasemanga in sickness and in health."
And health.
Akaniambia, "Aki Karosh, umekuwa hapa hata in sickness."
Oh.
Imanze ilini hit vi different. Man, ilini hit nikakaa nikasema, wow. Hata unajua mimi nilikuwa nimesahau hizo vows. For real, unajua tunazisemanga.
Kwa sababu mara nyingi ni kijikaratasi tu umepatiwa pale unasema.
Tunazisema tu, tunazisema.
Naam.
Hata nikiwatch video nilisema, haya, enyewe I meant these words. Enyewe, na nilikuwa namaanisha Kenya nasema. Na baadhi, asante kwa kunikumbusha. Mimi baadhi sijui kwa nini hii ilitokana wapi na kwako.
Hii ndio shida ya kufanya mahojiano na mtu ambaye amekuwa kwenye runinga.
Na mtu naye mwenyewe
Sasa amebadilisha kipindi.
Oh!
Ona vile ninazubaa mimi na kazo tuko
kimekuwa chake.
Sorry, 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 sorry.
Krowbar take over. Na iko sawa.
Okay, no
Iko sawa.
Unajua ukiwa ni wewe uko on this side, ni wewe uko mgonjwa na mwenzako anakutunza, kuna hiyo, it's an honor.
Naam.
Wow.
It's an honor. Juu watu yuachwa, watu yuchoka, na unakaa unaona mwenye uko na yeye
Oh yeah. Yeah.
Naam.
hajachoka, ni yeye anakuencourage kuendelea. So to me that was a reminder. It was a reminder.
Najua mtazamaji anashangaa jamani, sasa mmetoka mambo ya ndoa, tumetoka mambo ya sherehe, sasa mnaongea mambo ya for better for worse. Usijali, itakuwa tunarudi hapo. Lakini wacha kidogo Krowbar nikurudishe nyuma. Ulikuwa DJ na sijui umeanza lini kuvaa trouser Krowbar, kwa sababu mimi nilikuwa nakujua na shorts.
Yeah. Lakini kweli nakumbuka.
Mimi nashindwa.
Nilikuwanga na my shorts.
Ilikuwa tu ni shorts, shorts, shorts.
Yes.
Mpaka kuna wakati nashindwa, ai jamani, Krowbar akiitwa ofisini, mahali ambapo mahojiano ni very serious.
Oh my God. Yes. Oh man.
Sijui kama utavaa vishoti.
Aki ni ukweli. Wacha nikwambie hiyo time.
Naam.
That's a good one. Hiyo time ni mimi nilikuwanga najichagulia nguo. Ah, niliwacha.
Siku hizi unachaguliwa.
Sasa yeye ndo anasemanga vai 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 vai.
Lakini pia Joy, mrudishe tu kidogo kwa shorts.
Yes.
Tunatamani ule Krowbar wa shorts. Lakini cha msingi zaidi nimekuregesha nyuma.
No, ninavanga. Si ati sivangi.
Hiyo ba.
Naam.
Ninavanga. Ni venye tu sasa tukikuja place kama hii.
Naam.
Yes.
Turudi kidogo Krowbar, life kama DJ, unajua sijui kama bado unaendelea ama sasa umeingia katika mambo ya sound.
Yeah. DJ, good question.
Ukiwa DJ ilikuwa vipi? Was it a challenge pia labda kwa Joy kwa sababu labda ulikuwa unatongozwa pia na wasichana?
That's a very good question. This is na kitu ita sound very interesting. Ni brand ya mine, funny enough, hainanga vitu kama hizo. Aki, mi DM zangu, and then that is, acha nipate kitu moja. My Facebook, Instagram, Twitter, hata TikTok ziko na watu wasita wako na access ya DMs zangu. Frida, ukini DM sahi, watu wasita wataona hiyo DM, Joy akiwa mmoja wao. So DM zangu nimeziweka in a way venye zikiingia, the men, wale wanaume mimi nina mentor, wanaona, so that nikuwe accountable kwao, waone hii ndio ile maisha unafaa kuishi.
Naam.
Umenishika? Sasa juu ya hiyo, mi nakwambia, niliwambia mkiwa hiyo na message sitaki kuona, delete. Zinatumangwa, maybe mi ndio sijaiona, but mi napatanga ziko deleted. Especially ukituma message useme tu hi na ibaki empty, delete.
Naam. Delete. Kwa sababu ni haya hajielezi.
Haitaijibiwa.
Naam.
Haitaijibiwa.
Na Joy, wakati huu wote tumejua DJ Krowbar kama mcheza santuri.
Yes.
Watu unafanya kazi gani Joy?
Yeah.
Umekuwa chini ya maji sana.
Nilikuwa nafanya interior.
Aha.
Before we left for South Africa, I got into fashion. When I was doing interior, nilikuwa kwa fashion lakini sikuwa ndani ndani.
Naam.
So venye tulienda Tuli relocate to South Africa.
Mhm.
That's when now I started building my fashion brand.
Mhm.
So mi nafanya kazi zangu chini ya maji. We were doing the flea markets, orders and all that.
Mhm. Naam. Ndiposa hii leo tumevalia jinsi unavyoona tumevalia, mtazamaji.
Yes.
Joy atakuwa anatujuza mengi pia tujue tunampata wapi.
Na ninasikia
Unasikia hukumu kwa sababu Bikazo na dera lake.
Hukumu.
Usijali Bikazo,
Hata usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi.
nisiwe na wasiwasi.
utaletewa kikoti chako.
Hapa ni nyumbani.
Ama mshone dera ambayo inakaa hivi
Oh yeah.
Tuendelee na better for us.
jamani.
Tuendelee na Better First.
Tuendelee na Better for Worse. Lakini kufikia hapo nyanya, kabla hatujazama sasa tuingie katika mdahalo rasmi. Unasemaje kuhusiana na hawa wawili? Wanapendeza, ni raha si raha?
Jambo zuri hii ni ndoa njema, kwa sababu kama vile alivyosema mwenyewe, maneno haya watu wanayasema, lakini huwa wanachukulia tu ni karatasi iliandikwa.
Naam. Mhm.
Lakini hili karatasi huwa sana sana hata mchungaji akikwambia unalisema kutoka kwa moyo.
Mm. Mm.
Ndio kesho ikija ikiwa ile worse, ukumbuke ya kwamba ulisema for better for
Mm. For
For us.
worse.
better for worse, nyanya kwako inatoa picha gani?
Ni kumaanisha mimi niko tayari kwa mazuri na mabaya.
Mm.
Ni kumaanisha ya kwamba hii dunia siku zote haiko rangi moja kila wakati.
Mhm.
Kuna siku itabadilika.
Naam.
Lakini hata kama itabadilika dunia hii, mimi nitabaki hivyo hivyo.
Mhm. Mhm.
Sasa yakija mazuri nitakuwa sawa, yaje mabaya nitakuwa sawa.
Lakini kuna yale mabaya ambayo yanakufika nyanya, ambako unaona kabisa hapa nilivisema lakini siviwezi. Sasa inamaanisha kwamba yule ambaye tuseme anatoka katika ndoa yake kwa sababu ameingia katika worse, amefanya jambo ambalo halistahiki.
Inategemea.
Mm.
Ikiwa umeolewa na bwana ambaye hawezi lala mpaka kupige panga, hiyo mimi sikupi ruhusa ukae hapo.
Kitu ya maana sana umesema.
Yule ambaye anakwambia lala huko, mimi nalala na kisu, manake naota ndoto mbaya. Hana ndoto mbaya, ana nia mbaya na wewe.
Mm.
Mimi sikupi ruhusa ya kukaa.
Naam.
Lakini kwa yule ambaye uliingia na yeye, akawa manager, akawa pilot, akafutwa kazi, ng'ang'ana naye, Mungu atafungua njia.
Mhm. Naam. Mm. Mm. Mhm.
Ama kama uliingia kwa hiyo ndoa yakawa mazuri, lakini mwenzako akaja akapata changamoto akagonjeka, kaa hapo hapo, mtie moyo, umlee, ndo kesho mtakuja kutoka kweupe.
Naam. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mungu huwa anapima. Wakati alipomwambia Laban, alipoambiwa kama unamtaka huyu itabidi uongeze miaka 7, Laban hakukata tamaa.
Mm.
Jacobo hakukata tamaa.
Mm.
Alikaa mpaka miaka 7 ndo akapewa kile alichokitaka mwenyewe na roho yake.
Mhm.
Lakini utaona siku hizi wanadamu tunakata tamaa, ni kana kwamba tulijiumba wenyewe, ni kana kwamba hatutagonjeka.
Mm. Mm.
Watu hupata ajali wakavunjika vunjika, watu hupata magonjwa wakakosa hata afya, lakini ukaona bado tunahudumiana.
Mm. Mm. Mm.
Leo hii mtu akigonjeka tu kidogo ushamuondokea.
Mm.
Alipokuwa na vizuri haukumuondokea.
Akiumwa na kijisikio.
Akifanya hivyo utasikia haya mashetani yashakuanza, mimi sitakaa na mtu wa mashetani.
Mm.
Lakini alipokuwa anakupendea mapenzi haungesema hapo.
Mm. Naam.
Hapo ndo tunafanya makosa. Saa nyingine hatujaribiwi hati tukasema ni shetani ametujaribu. Saa nyingine hata Mungu hutujaribu akaangalia imani zetu.
Mm. Mm.
Ndio maana akamwambia Ibrahimu, kama kweli unanipenda toa sadaka nani?
Mhm. Na ndipo hapo labda unaweza tueleza Kroba, unajihisi kana kwamba haya majaribio ni Mungu anakujaribu kuangalia imani yako, labda tu tueleze kulianzaje, kwa sababu mmenyamaza sana, tunagutuka hata kujua ilianza kitambo.
Mtoto wako.
Actually, acha niseme aje. Ilianza last year April.
Mm.
Last year ndio ilianza. Na ilikuwa Jumapili moja asubuhi tumeamka vizuri. Lakini jua kukuwa nasikia poa hiyo wiki ya yenye ilikuwa imeisha. So venye niliamka hiyo Jumapili akaniambia, venye nasikia sisikii poa.
Mm.
Na juu manager wetu ambaye tunakuanga na yeye ni wa mchana, haishi na sisi, hakukuwa hiyo Jumapili.
Mm. Naam. Naam. Mm.
So nikamwambia Joy, we kimbia uangaliwe, alafu mimi nitakaa na watoto.
Mhm. Mhm.
Akafika, wakang'ang'ana naye, wakang'ang'ana naye. Mimi nikapigiwa, akanipigia simu, akaniambia hapa Karosh lazima ukam.
Mhm. Mm.
So ilikuwa ni kupigia sister yake, anaitwa Gadhonia, come home. Mimi nikakimbia kuenda. Long story short, pressure yake ilikuwa 250 something over 180.
Mm.
Watu wanajua juu ya pressure, hizo ni namba mbaya, hizo ni namba zinakuweka
Tena sana.
Mm.
chini.
Hata hangekaa kwa nyumba nusu saa.
Na juu ya hiyo hao madaktari wakasema tufanye test, wakafanya full body test, wakaangalia major organs.
Mhm.
Then sasa wakatukalisha chini, wakatupatia habari ambayo ilituvunja moyo. Hapo ndo mahali walituambia uko na acute kidney injury. Hiyo ndio maneno walituambia. Hatukuamini. Hatukuamini. Sasa hiyo unaambiwa mara ya kwanza, hauamini hizi ni vitu zako.
Unashindwa anasema nini huyu?
Siku kadhaa tukaenda hospitali ingine, tukapimwa tena. Tukafanyiwa the same things tulifanyiwa ile hospitali ingine, tukapimwa tena, tukapata the same same diagnosis. Tukaenda hospitali ya tatu, same same diagnosis.
Ya tatu.
Na hata tukatoka hiyo hospitali. Tulikuwa tumekasirika. Hatukuwa tunaamini ni nini tunasikia. Ilibidi rafiki mwingine atutembelee. Christine, anaitwa Christine Nyairo. Christine, na alafu tukapigia Pastor Mary, ndio akasema tafadhali tilieni mkazo kwa hii maneno, endeni.
Hebu shikilia tu hapo Krobo, kwa sababu sasa huu ni Joy ambaye amefika hospitalini.
Yeah.
Joy, najua pale labda ukijiendesha kwenye gari lako haukuwa unajua kutapata habari kama hizi.
Yeah.
Ilikuwa vipi ulipopata hizi habari?
Shock. Nilipigwa na butwa. Juu ni kitu hukutarajia. Sasa umeambiwa unaugua kwa hii, hakuna treatment, this is the only treatment which is dialysis. Mimi sijaisikia mambo ya dialysis. So first unashindwa, maisha yangu imetoka hapa ikakuja hapa, dakika ngapi na aje.
Naam. Mtazamaji, ndio sasa hadithi imeanza, kwa sababu tumeshuhudia hapa ndoa. Tumetoka sasa katika ndoa, watu wamesafiri wameenda Afrika Kusini, mambo mazuri tu, wamerudi tena nchini Kenya, wakati ambapo sasa ni wakati wa kuvuna zile hela, unapata butwa la ugonjwa ambao hukutarajia. Wewe kama mtazamaji wangu, ingekuwa ni wewe, ungesema nini ama ungefanya nini? Tunachukua mapumziko mafupi, tukirudi Joy atakuwa anatueleza sasa kutoka hapo safari imekuwaje mpaka kufikia sasa wameamua kujimwaya mwaya katika mitandao wazi na kusema jamani wa Kenya, hali iko hivi. Usiende mbali.
Acne-prone skin, marks. Stop. Try new Garnier Charcoal Serum with 4% AHA, BHA and charcoal. The first black serum with no residue. Clinically proven to reduce pimples and acne marks. New Garnier AHA BHA Charcoal Serum. Approved by dermatologists by Garnier, naturally.
If you're hungry for chapos, make it Ajab. Easy. Kamatis and samosas prepared just easy. No stress, no mess when you're kneading. Easy. Ajab is so soft, rolls out so easy. So quick to prepare, Ajab is so easy. Soft to the taste and touch, it's easy.
Enjoy cooking your favorite meals with Ajab and freestyle your way to deliciousness. It's easy to knead, easy to roll, and quick to prepare. Ajab Home Baking Flour, the flour that does more. Benefits of ordering with Glovo. Glovo allows you to order anything you want at the comfort and convenience of your home. Craving fried chicken or pilau or pizza? Easy and simple. Order on Glovo today. Glovo, order anything, we deliver in minutes. With Glovo, you order anything unataka and when you get it una celebrate because kukuchoma imefika na wakati keki inafika ndio sherehe inaanza. Order Glovo, will deliver in minutes.
Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion?
Smoothness, scent, glow.
Nunua Nice and Lovely Body Lotion. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo, wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion.
This week on Pishi Bomba, we had the sweetest guest, Jane, join us on set to settle her sweet tooth craving.
Please let our viewers know what it is that you wanted to learn how to make.
So today I wanted to learn how to make a blueberry cake.
And that's exactly what we showed her using Ajab flour.
You don't want to miss this episode on Sunday at 6:30 p.m. only on NTV. Pishi Bomba. Cook, eat, enjoy.
Pishi Bomba in association with Ajab Home Baking Flour.
Enjoy cooking your favorite meals with Ajab and freestyle your way to deliciousness. It's easy to knead, easy to roll, and quick to prepare. Ajab Home Baking Flour, the flour that does more.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Wikendi. Raila Odinga na Francis Atwoli watupiana kejeli katika mazishi ya mwenyekiti wa KOTU kaunti ya Vihiga. Maandalizi ya kongamano la Afrika la mabadiliko ya tabia nchi yashika kasi kwa mikakati ya usalama na usafiri. Mtafaruk kati ya naibu chansela wa chuo kikuu cha Nairobi Profesa Stephen Kiama na baraza la chuo wazidisha mtokoto.
Yule daktari tuko naye ni mwanaume, na sasa wote wamekubali na hiyo mawazo imetoka, kumaanisha ya kwamba hiyo elimu kweli wameikubali.
Na wakunga wa kale waibuka walimu na wanawake wajawazito katika kaunti ya Isiolo kuwahimiza kwenda hospitalini.
This is the best serum I've ever used.
9 out of 10 agree Garnier Even and Matte Vitamin C Serum is the best they've used. Our highest concentration of derm actives.
Made my skin tone more even. Brightens up my skin with an instant glow.
Bye-bye, dark marks.
Even a Matte Vitamin C Serum. 9 out of 10 agree it's the best serum they've used. By Garnier, naturally.
2013, I decided I'm running for governor of Mombasa. And one of the main things that I had in my contract with the people of Mombasa was to build affordable housing. I wanted to take the old estates of Mombasa, demolish them, build new houses at an affordable price and start changing lives.
Sikuwa na kazi, lakini kupitia hii kazi, huu mradi wa Buxton Point, nimepata kufanya kazi, watoto wangu wanaenda shule.
Kila kitu pale kiko, kupeleka baskeli, basketball, na sisi kina mama pia tutakuwa twatoka nje wenyewe twajuliana hali.
Everybody who has seen Buxton, who have seen the old Buxton and the new Buxton, is really impressed with what we have done.
We invite you to join us on this remarkable journey as we continue building not just houses but dreams and a brighter future for all.
Ukinipigia simu nikose kushika, jua niko busy, nitakupigia baadaye. Mambo ya kupiga simu yangu hadi izime, wacha hiyo. Mambo ya kupiga simu yangu hadi ishe moto, wacha. Missed call moja imetosha. Missed call moja imetosha unless mahali huko unanyongwa. Unless mahali
To get miscalled as your Skiza tune, dial *811*926#.
Skiza na Nation.
Own your dream home for as low as 1.98 million Kenya shillings in Vipingo, Kilifi. SMS Vipingo to 22365 or call us today on 0740 400 215. Terms and conditions apply.
Ehe, haya mtazamaji, tupo ndani ya Gumzo, najaribu kutafuta jumbe zenu hapa, lakini ni kama simu imejifunga. Lakini kabla tujaenda mapumzikoni, ilikuwa tuzungumzia nini jamani? Jo, ilikuwa vipi pale ambapo umefika hospitalini, umepata hizi jumbe, sasa mme wako amefika pale na mmeambiwa na marafiki, liwe liwalo, hali ndio hii.
Hali ndio hii.
First, tulishtuka.
Naam.
Na remember, this is part of you, imekufa.
Wow.
It's part of you, your organ, this is part of your body. Zile vitu kidney zako zinafanya, hazifanyi. So the first thing is denial.
Wow.
Denial. So we went through denial. And that's why tulienda from one hospital to another. Looking for, tunatafuta jibu Yenye tunataka kuambiwa.
Mm.
So ile time nilitikia nikaanza treatment, grieving.
Mm.
Una grieve. Ukiwekwa kwa hiyo mashini, unawekwa na machozi.
Mm. Mm.
Juu Frida ulikuwa umepanga una travel, hauwezi.
Huwezi.
Ukirudi nyumbani, the time nilidischargiwa, unaangalia watoto wako, unaona ni kama, is this my end?
Mm. Mm.
Watoto ni wachanga.
Beautiful babies.
Yes.
Mm.
Our son alikuwa tu ameturn 2 years.
Mm.
So hiyo ni time yenye ana need mamake sana.
Pale terrible two sasa.
Oh yes, sasa ilikuwa ngumu.
Mhm. Mm.
Then sasa ikafika hiyo place ya accepting.
Mm.
Nimeitikia.
Mm.
Mungu, nimeitikia, umeona nawezana na hii, nipatie nguvu.
Mm. Mhm.
Lakini watu wasiwahi niangalia wanihurumie.
Mm.
Watu wasiwahi niangalia waseme Mungu wake ako wapi.
Mm.
Yes.
Wow. Wow.
Nisiwahi aibika na bado niendelee kufanya ile kitu ninachokipenda,
Mhm. Mm.
Wow.
which ni fashion.
Ni fashion.
Naamka na niko na purpose.
Mm. DJ Krowbar, tumesikiza sana vipindi ambavyo ulikuwa unafanya awali, na katika vipindi kuna watu ambao umeombea, kuna watu ambao wamesema jamani, niombeni, mimi ni mgonjwa, na mnaomba na wanapona. Sasa huyu ni wewe, huyu ni mke wako, na umemwona katika hii hali, sijui ni kipi ambacho ulikuwa kinazingira mawazo yako, kwa sababu umeona watu wakipona kwa sababu ya sauti yako na uwepo wako.
Right.
Sasa huyu ni mke wako.
Yeah.
Mm.
Kama ni kuomba, Frida, acha nikwambie tuliomba.
Mm.
Kama ni kufast, tulifast. Kama ni kukasirikia Mungu, tulimkasirikia.
Mm.
Kama ni yani ukisukuma laini zako za mwisho, ukifika, tulifika place yenye tulifika mahali mbili tofauti.
Mm.
Joy alifika mahali penye why me?
Mm.
Mahali genuine sana kufika.
Naam.
Mimi nilifika mahali yani Mungu unatuangalia unaona tunawezana na hii kitu.
Mhm.
Umenishika? Yani wewe unakaa chini mahali uko unaona hawa watu wanawezana na hii. Hiyo kitu ilikuwa inanibo.
Mm.
Nilikuwa nakaa juu, ilikuwa juu kuna mahali ilitufikisha mwisho. Nakumbuka venye mwaka ilianza. Tulikaa, mimi nilikaa tukaangalia budget yetu tukaona hatuwezani na hii kitu.
Mm.
And I remember mimi na mke wangu tukasema hii kitu imetusukuma, imetusukuma, hatuwezani na hii kitu.
Mm.
Na nakumbuka tukilia tukisema tu God, yani we hii game fanya kaa wewe. Juu unajua ugonjwa ya kidney failure ni kama una resources utashinda kwa watu hivi.
Mm. Naam.
Na huwezi shinda sana hivi, watu huchoka na wewe.
Watu huchoka.
Well,
Mm.
Watu huchoka na watu huchoka. Na mimi na Joy tulikuwa very careful about that.
Mm.
That tusichoshe watu ambao wako kwa maisha yetu. Juu kweli ni urafiki ni gharama.
Mm. Aya ni gharama.
Urafiki ni gharama.
Mm.
Na tulijua sisi ndio gharama kwa hiyo urafiki. Unajua hakuna kitu mbaya kama kujua wewe ndio huyo mtu.
Mm. Unajua wewe ndo unaleta mzigo.
We sasa we ndio mzigo kwa urafiki.
Naam, naam.
Lakini Mungu ni nani? Alizungumzia hawa watu.
Amen.
Mm.
Aliwaongelesha
Amen.
Mhm.
wenyewe. Kuna couple alisema, walitupigia wakasema Mungu ametuongelesha akasema school fees yenyu, school fees ya watoto ya mwaka mzima.
Watoto
Good.
tutalipa.
Another couple wakasema house manager wenyu.
Mm. Gharama kwetu. Mhm.
Another couple wakasema transport ya Joy ya kuenda hospitali.
Mm.
Unajua ilifanya nini? Ilitufungulia mlango tukiweza kuafford dawa za Joy, diet ya Joy.
Mm. Kwa sababu sasa hizi hela ndio zinatumika sasa kwa dawa.
Juu sasa hiyo mwaka ya kwanza, last year, sisi tulikuwa tunakaa tunaambiana.
Mm.
Sasa hiyo Joy hayuko productive kama venyewe. Hata saa hii, juu siku kama mbili zimeenda.
Mm.
In fact kuna siku zingine 3 ama 4 zo huenda.
Mm. Mm.
Sasa ilikuwa so bad last year, tukachapa therapy. I remember kuna place ilifika na God bless our therapy manzi, our therapist.
Mm.
Juu ilifika place wakasema kutoka leo therapist yenyu is on us, msilipe tena.
Mm. Mhm.
Amen.
Juu sasa tunapitia hii shida, na it's a very interesting thing. Hata si couples therapy, ni individual. Juu Joy anapitia msafari kama mgonjwa na mimi kama caregiver.
Mm. Na wewe kama msaidizi, naam. Mm.
Tunapitia njia ni kama tuko safari moja lakini ni vitu mbili tofauti.
Mm.
Na therapist akasema wewe nataka kudeal na wewe Ndio akili yako ikue at the right place.
Mm.
Juu wewe ndio baba, wewe ndio bwana, wewe ndio caregiver.
Mm. Na wewe si daktari.
Nataka akili yako ikue mahali fulani.
Naam.
Na pia yeye kama patient, nataka wewe roho yako ikue mahali fulani, ndio mpone ndani ikitoka nje.
Mm. Mm. Joy, unajua katika mitandao tumeona jinsi ambavyo mnaingiliana na watoto wenu mpaka yani inatamanisha sana kuona wale wasichana wawili wazuri warembo wamekuwa wakubwa haraka.
Mm. Mm.
Sana.
Sana.
Muda umeenda sana.
Alafu kuna huyu mtoto kijana. Wewe kama mama, unajua kuna ule uchungu wa mama. Wazee ndio wako na uchungu, lakini kuna ule uchungu wa mama. Na niliposikia historia yako ni kwamba kuna wakati ulikuwa unaenda hospitali lakini hurudi, unasalia hospitali.
Mm. Mm.
Kama mama, hiyo ilikuwa inaleta picha gani haswa kwa watoto, na kwanza watoto wa kike?
Walikuwa naogopa sana.
Mm.
Sana.
And ningeenda anytime ningeenda hospitalini, walikuwa wanauliza baba yao, mama atarudi.
Man, man.
Mm.
Kulikuwa na hiyo fear ya nikienda naweza kosa kurudi.
Man.
Mhm.
Na bado wanaona venye nimeisha, mwili imeisha.
Mm.
So hata wakikuombea, ungewaambia wakuombee, maombi yao ilikuwa Mungu usichukue mama.
Wow, wow.
Mm.
So ilikuwa ngumu.
Kwa ngumu sana.
Mhm.
Ilikuwa ngumu.
Naam. Na sasa saa hii mmefikia wapi katika hii safari yote? Kwa sababu tunafahamu kwamba kuna mdada amejitokeza kukusaidia, lakini pia kuna hela ambazo zinahitajika.
Mm-hmm.
Unajua DJ Krowbar, wewe tutakuita celebrity kwa sababu wewe ni celeb.
Okay. Okay.
Na maceleb si rahisi kujitokeza. Mara nyingi huwa tunakuja katika runinga tunatabasamu, lakini labda takichuna nilala bila chakula, lakini hamwezi jua.
Mm.
Ili pale ambapo ilifika ukasema Joy, sasa wacha tuende wazi tuzungumze.
Mm.
I like that.
Mm.
Acha nikwambie, ilifika mahali penye mi nilijiambia, tulijua nchi ya transplant hatuwezi afford peke yetu.
Mm, mm.
Tulijua hatuwezi, hata insurance yetu haiwezi.
Mm. Mm.
So tukasema, mi nikasema mi sijali venye watu watanifikiria, but mimi kama mwanaume ambaye naongoza nyumba yangu nitafanya everything within my means ku make sure huyu msichana ako sawa.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Isisemekane sikujaribu.
Mm.
Isiwe, yani, na mimi naambia mtu wote mwenye anapita huko nje, mtu mwenye ako mahali kama mimi anajiona ako in a profile place na huwezi kuvuka hiyo bridge ya kukupeleka to the next place, huwezi vuka.
Mm. Naam, naam.
Mi nilifika hiyo place nikasema mi sijali venye watu watasema, sijali venye watu watafikiria, mi nataka huyu msichana akuwe sawa.
Mhm. Mm. Mm.
Muujiza. Na mimi kwangu naona hii transplant kama muujiza.
Mm.
Ni kitu kubwa.
Mm.
Dadake mdogo kuitikia kumpea ni muujiza kubwa.
Si jambo rahisi unajua.
Mm.
Hii matibabu ni muujiza.
Mm.
Mm.
So venye ilifika hapo nikasema hii muujiza mi naiekelea kwa meza na naambia Mungu inaiwekelea na watu wakuone kwa hii hadithi.
Mm.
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 Watu wakuone. Watu wakuone juu maisha yangu ni public.
Mhm.
Itoke watu waone, watu waone
Naam. Naam.
Mm.
hii kitu inaweza fika hapa na unaweza itisha msaada na usiaibike kuitisha msaada.
Mhm. Na kwa sababu ya muda sasa nataka tuzungumzie Wakenya, lakini kabla ya hilo tu swali la haraka. Joy, Krowbar anakupenda.
Sana.
Mm.
Mm. Sana.
Ukimwangalia kila siku unaona nini?
Nimebarikiwa.
Mhm.
Nimebarikiwa.
Mhm.
I'm so grateful that I said yes. Mm.
Mm. Na kesho ndio anniversary.
Mm-hmm.
Manze.
14 years.
Jamani.
Mm.
Tuzungumzie Wakenya. Gumzo la Sato ni kipindi ambacho watu wanakipenda sana na tunapenda watu.
Yeah.
Na tutaanza na sisi wenyewe hapa nyumbani. Lazima tutajiita kama mkutano, kama gumzo, tujue tutakuja lini nyumbani kuwatembelea. Kwa sababu ni hivyo hivyo ndo kusaidiana. Krowbar, umekuwa katika maisha ya wengi wetu na lazima sasa tuingie katika maisha yako pia sisi turudishe mkono wa shukrani. Hizi hela mnazichangisha vipi? Labda kuna njia gani ambao watu wanatumia kuchangisha hela? Ni fursa yenu sasa.
Hizi hela tunatafuta 6 million na tunachangisha tukitumia M-Pesa.
Mm. Naam.
Na paybill number hiyo M-Pesa ni 411 6415.
Mhm.
411 6415, account ni 3.
Mhm.
But juu hawa ni watazamaji wako, badala ya waeke 3 nataka waandike Gumzo.
Mhm.
Ndio tujue ni watu wenyu wamesimama na sisi.
Ah. Ah, jamani watu wa Gumzo msituaibishe.
Hapo kwa account naona imeandikwa 3.
Ehe.
Wekeni Gumzo.
Aha.
Gumzo la Sato.
Kwa hivyo ni 4116415 na bila shaka mtazamaji unaiona katika runinga na pia tutaiweka hata katika mitandao yetu ya kijamii.
Yeah. Asante sana.
Milioni 6. Mimi naona Wakenya wanaweza toa hata zaidi.
Naam.
Amen.
Na watu wa Gumzo jamani, tusaidieni DJ Krowbar, tusaidieni pia Joy, kwa sababu sidhani kama kuna mtu yoyote anaweza inuka aseme Krowbar alinikosea hivi.
Yes.
Ajitokeze tumuone, sisi hatumjui, lakini ni wakati wetu wa kusema Joy, tutasimama nawe.
Mimi si perfect.
Na cha msingi kabisa ni kwamba tutasimama nawe hata katika maombi.
Asante.
Labda tu cha mwisho ambacho unaweza sema pia kuhusiana na haya mavazi, watu wanunue wapi kama njia ya kukusaidia?
Asante.
Pateni Instagram ama Facebook.
Facebook, Instagram, Wanjiru Karumba. Yeah, ziko hapo.
Aha. Naam.
They can reach to us and yeah.
Ama hata kwangu kwa DJ Krowbar. But mimi niko na kitu ya kuambia sikilizaji.
Naam.
Asanti.
Aha.
Watazamaji.
Watazama.
Watazamaji, ni radio inanisumbua hapa.
Wasikilizaji wote.
Watazamaji, asanti. Asanti kutoka kwa roho yangu hapa kwa kutushika mkono wakati huu. Asante.
Tunakupenda Krowbar.
Asante sister.
We love you. Joy, nitakufikia tukimaliza kipindi. Nyanya, unasemaje kwa sekunde tu tukimaliza?
Unajua hata neno la Mungu linasema vizuri sana, Wafilipi 4:6, msisumbuke kwa jambo lolote lile, bali kwa kila jambo kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Wacheni haja zenu zijulikane na Mungu, sio mwanadamu. Na amani ipitayo fahamu mwanadamu ikae nanyi. Amani ya Mungu. Kwa hivyo kila jambo ambalo mnapitia, huo ni moto tu, lakini mtakuja kutoka.
Amen. Wow.
Ayubu hakumkana Mungu na alirudi akarudishiwa. Hata Samsoni bado alirudi akarudishiwa. Kwa hivyo mapito tunayopita ni ile njia ya kuwekwa na kusukwa vizuri, ndo usimame useme kweli kuna Mungu. Kwa sababu Eliya angekataa, jangwa halingenyesha mvua. Alikubali akalishwa na kunguru na Mungu akasema ndio huyo.
Hai, jamani.
Kwa hivyo msiwe na wasiwasi na msisumbuke na jambo lolote, na hata hii yenye mmetoa, watu watatoa na Mungu zaidi ndo atakayemponya.
Amina jamani. Irene Jabedo ni mmoja wenu pale katika kikundi cha maombi. Amesema mengi, lakini cha msingi amesema jamani, Mungu awape neema na Mungu yunanyi hadi mwisho wa dahari.
Come on now.
Kiza kina mwisho. Hata Joel Lwaga akasema sitabaki kama nilivyo.
Amen. Amen. Nilivyo.
Mtazamaji, basi ndio fursa yetu sisi kama Gumzo la Sato.
Yes.
Kama mnavyojua, lazima tulete tabasamu kwa wote ambao tunawaalika hapa. Toeni tabasamu yenu kwa kuwa na mioyo ya kutoa. Tumsaidie Krowbar pamoja na mkewe Joy. Itakuwa ni fahari yetu kuwaleta hapa Gumzo kusherekea sasa Joy amepona, mambo yamekuwa shwari na Joy aendelee na kazi zake kama za kawaida.
Amen. Amen.
Jamani, msituangushe. Kumbukeni pale akaunti imewekwa na jina ni Gumzo. Kwa hivyo watu wa Gumzo tunaanza sasa, na sisi hapa nyumbani tutafanya letu. Kufikia hapo basi, mtazamaji, hatuna la ziada. Mengi zaidi ni wiki ijayo, na mengi pia zaidi ni mwendo wa saa 1 katika taarifa zetu za NTV Weekend. Kwa sasa, kwa heri.